Makofi. Kati ya
Bwana napita.
Mikono yote ionekane. Hata kule mikono juu. Kati ya malango yako Bwana napita, niweke
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Waheshimiwa mapadre, makatekista, akina mama na walezi, tumsifuni Yesu Kristo.
Basi watoto wazuri na ndugu zangu wapendwa, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu. Leo ni siku ya baraka, leo ni siku ya furaha kubwa kwetu, kwani sisi kwa jumla parokia tunaadhimisha sikukuu ya watoto, na katika sikukuu ya watoto sisi tuko tayari kuwapokea watoto wapya katika utoto mtakatifu. Basi tumekusanyika hapa katika siku ya leo, yaani kuombea kwa ajili ya watoto wote. Kwa namna ya pekee tunawakumbuka ambao tarajia kuingia katika chama cha utoto mtakatifu, ambao wanaingia wako tayari kujitoa kwa ajili ya watoto wengine kwa njia ya sala na sadaka. Basi katika ibada yetu ya leo tunaombea watoto wote ili Mungu awajalie afya njema na mwili, na pia katika masomo yenu Mungu awajaze na kila neema na baraka. Na tunawakumbuka walezi wa utoto mtakatifu na akina mama WAWATA, basi wawe na umoja katika utume wao ili waweze kusaidia katika imani yao na kuwasaidia katika kuishi utakatifu wao. Basi tuute dhambi zetu ili tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombee, hana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Baba, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua. Hata ikiwa amefanya dhambi, atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenyewe mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli, na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Neno la Bwana.
Turudie wote.
Wimbo wa katikati, kiitikio: sala yangu ipae mbele zako kama uvumba. Ee Bwana, nimekuitia, unijie hima, uisikie sauti yangu nikuitapo. Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Kiitikio. Ee Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni na midomo yangu. Macho yangu na kuelekea wewe, Mungu Bwana. Nimekukimbilia wewe, usiniache nafsi yangu. Kiitikio. Shangilio.
Yesu watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Neno la Bwana. Haya watoto, mkiwa mmesimama, tunaanza na upande huu kuonyesha, kumwambia baba paroko kwamba tuko tayari kusherekea kula na kunywa, sawa eh? Haya, upande huu, utoto mtakatifu. Yaani nyinyi kila padri anayesimama ni paroko, wengine ni mapadri, sio maparoko. Haya, vizuri. Na huku utoto mtakatifu. Haya, wote kwa pamoja, utoto mtakatifu. Haya, wote kwa pamoja, watoto mpo? Watoto raha sio raha? Mwalimu hajawafundisha raha kidogo tu, shetani naye nyang'a nyang'a. Tupo wapi? Tupa kule. Sasa shetani tumtupie kwa baba paroko kwanza huku, sawa? Tunaanza. Haya, ukisema utoto raha, sio sema raha, kidogo tu, shetani naye nyang'a nyang'a, tupa mtoto paroko na baba paroko msaidizi. Utoto raha sio raha? Raha. Kidogo tu, shetani naye. Huyu shetani ameishia kwangu. Sasa na yeye kwa nguvu na kwa sauti mfikie baba paroko kule, sawa? Watoto raha sio raha? Shetani naye nyanga nyanga. Baba paroko amerudisha. Sasa hivi fanyeni kwa nguvu asirudishe. Utoto raha sio raha?
Wako fanye hivi. Kuna vitabu vya Injili vingapi, vingapi, vingapi? Vitaje, vitaje, vitaje. Marko, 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 Luka, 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 Yohane, Yohane, Yohane. Kuna vitabu vya Injili vingapi, vingapi, vingapi? Vitaje, vitaje, vitaje. Kuna vitabu vya Injili vingapi, vingapi, vingapi? Vitaje, vitaje, vitaje. Sakramenti za kanisa zipo ngapi? Sakramenti za kanisa zipo saba: ubatizo, kipaimara, Ekaristi, kitubio, upako mtakatifu, upadre na ndoa. Sakramenti za kanisa zipo ngapi? Ubatizo, kipaimara, Ekaristi, Ekaristi kitubio, eh? Nimechanganya. Basi jipigieni makofi wote kwa pamoja. Haya, naomba tuketi, naomba tuketi, naomba tuketi. Naongea kidogo, baadaye nauliza maswali na wanaopata tunawapatia zawadi. Haya, tutulieni kidogo, wote mwangalieni paroko, mtazameni paroko. Haya, nitazameni mimi. Mtoto mzuri ni mtoto ambaye kwanza kabisa anampenda nani? Yesu. Na Yesu anawapenda ninyi. Ni kweli si kweli? Ndio maana mmesikia kwenye Injili Yesu amewakataza wazuie watoto wadogo wanapomwendea yeye. Kwa maana hiyo Yesu yupo tayari kuwapokea nyinyi watoto kama ambavyo leo tutawapokea wenzenu watoto 45 kujiunga na chama cha Utoto Mtakatifu. Na Yesu anapowapokea anawakumbatia vile vile. Tumesikia amewapokea watoto na amefanyaje? Amewakumbatia. Na baada ya kuwakumbatia akafanyaje? Akawabariki. Kwa na nyinyi mnaalikwa kuwapokea watoto wenzenu kama ambavyo Yesu anawapokea ninyi, na nyinyi muwapokee watoto wenzenu. Shuleni huko mwenzako anakuja ana shida fulani, usimfukuze, toka toka. Unampokea kama ambavyo umepokelewa na nani? Na Yesu. Kumpokea mwenzako ni pamoja na kutokuwa mchoyo. Kuna watu humu ni wachoyo, uongo kweli? Hiyo sauti maana yake wewe ulikataa kwa sauti.
Wa kwanza, uache uchoyo. Oh, nyinyi ambao ni wachoyo, ukiwa mchoyo unakuwa ni mtoto wa nani? Na mtoto wa shetani anakwenda wapi? Motoni. Oh, sifa mojawapo ya kwamba ninyi mmempokea Yesu ni nyinyi kuwapokea wenzenu. Mtawapokea wenzenu kwa kujitahidi kuwafanyia matendo mazuri, kwa kujitahidi kutokuwa wachoyo. Mwenzako amekuja, ana shida na kalamu, ana shida na hiki na hiki, umepata kitu unakula, basi naona mgawia mwenzako. Sio mwenzako anakuja kukuomba ice cream unaitemea mate. Hiyo inakuwa ni bad what? Bad manners, inakuwa tabia mbaya. Na Yesu afanyaje? Hapendi. Na sifa ya pili ya watoto wanaompenda Yesu, lazima wawe watoto wa kusali. Wangapi hapa nyumbani kabla ya kulala huwa mnasali? Ukisema uongo, Yesu anakuona. Ukisema uongo, Yesu anafanyaje? Anakuona. Haya, wote huwa mnasali. Haya, shusha mkono. Wangapi huwa wanasali pamoja na baba pamoja na mama? Wamepungua. Wengine hamsali na baba, wengine hamsali na mama. Wangapi wanasali na baba na mama? Nyoshe mkono. Wanaosali pamoja na baba na mama wanyoshe mkono. Haya, wewe huwa unasali peke yako?
Ndiyo.
Baba na mama wanakuwa wako wapi?
Wako chumbani.
Haya, umesikia? Anaposali baba na mama wanakuwa wako wapi? Chumbani, wanachati. Haya, wewe umesema huwa unasali peke yako, baba na mama wanakuwa wako wapi?
Sebuleni. Ndani. Ndani.
Wanakuwa wako ndani. Kwa mama WAWATA, umesikia, peleke habari huko. Kesho tunawashughulikia wa baba na wa mama. Hii habari wafikie mapema kabla ya kuanza kuwashughulikia vizuri, kwamba watoto wanasali peke yao, baba na mama wako chumbani. Nani anajua baba na mama huwa wanakuwa wako wapi wakati wao wanasali? Nani anajua? Anyoshe mkono aseme. Msema kweli mpenzi wa nani? Wa Mungu.
Sebuleni.
Wanakuwa wako sebuleni, wanafanyaje?
Wanasali.
Wanasali au wanaangalia TV. Wanakuwa wako wapi?
Kazini.
Kazini. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
Hapana.
Lini siku nyingine ambao wanakuwa waendi kazini wanakuwa wako wapi? Na wengine hapa, kwa sababu watoto wengine ni wambea, utaenda kuwashtaki, wanaogopa kusema. Na wale ambao ni wambea, muache umbea. Yesu afanyaje? Hapendi. Haya, pamoja na kusali, mtoto wa Yesu vile vile lazima awe ni mtoto mwenye heshima na adabu. Heshima na nini? Mama akikuita Agata, uko chumbani unaitika, unasemaje?
Abe.
Abe mama au naam, si ndio? So anakuita mara moja unanyamaza, mara ya pili unanyamaza, mara ya tatu mama ananisumbua mama ya kila siku. Hapo unakuwa mtoto wa nani? Wa shetani. Mtoto wa Yesu akiitwa anafanyaje? Anaitika na anakwenda haraka, anakwenda kwa adabu. Mama akikutuma kanichukulie maji, unachukua, kanichukulie hiki, unachukua, fanya hiki, unafanya. Ukiamka asubuhi unafanyaje wazazi? Mnawasalimiaje?
Shikamoo mama.
Sasa siku nyingine unamwambia tumsifu Yesu Kristo mama. Sawa eh? Baada ya shikamoo unamwambia tumsifu Yesu Kristo mama na baba. Ukimwona baba amekasirika, Ukiona amechukua waya badala ya fimbo kukuchapa, mwambie mama, tuanze kwanza kwa kusali. Unamwambia tumsifu Yesu Kristo. Wewe unakubali kuchapwa na waya? Sasa ukiona mama ameshika waya, mama ameshika jiwe anataka kukupiga, unamwambia tumsifu Yesu Kristo. Sawa sawa. Watoto mpo? Haya, simameni. Watoto raha sio raha? Sio kila wakati shetani atupe maparoko. Mbona mko hivyo? Sasa hebu shetani mtoeni nje kule, mtoeni nje kule, mtoeni nje, mtoeni nje. Watoto raha sio raha? Haya, shetani mtupia upande wa kinanda kikizima, sijui sasa. Kuna vitabu vya Injili vingapi, vingapi, vingapi? Vitaje, vitaje, vitaje. Haya, jipigeni makofi ya nguvu. Hamu ya kukumbatiwa na Yesu, wana hamu ya kubarikiwa na Yesu kwa kuwa rasmi watoto wa Utoto Mtakatifu. Watoto wapenzi, mnataka nini?
Tunataka kuwa wanachama wa shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu.
Mnafahamu maana na wajibu za kazi kuwa wanachama wa shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu?
Ndiyo Baba, tunafahamu ni kuwa mitume wadogo wa Yesu. Maana yake ninamjua Yesu, ninasali, najitoa sadaka, namtafutia Yesu marafiki na kuwahurumia watoto maskini na wale waliotelekezwa, kuwasaidia kwa sala na sadaka zetu.
Mtasali kila siku sala ya wanashirika?
Ndiyo Baba, tunaahidi kusali kila siku.
Nia yenu ya kutaka kuwa wasaidizi wadogo wa Yesu Kristo inampendeza sana mtoto Yesu. Sasa tusali sala ifuatayo ambayo ni sala ya majitoleo yenu kwa mtoto Yesu.
Ee mpenzi mtoto Yesu, tunakutambua wewe leo hii uwe mlinzi na mfano wetu. Kwa msaada wa neema yako tutajitahidi kuwa wapole na wanyenyekevu, watii na wacha Mungu. Tunakushukuru kwa sababu ya mapendo yako makubwa kwetu sisi.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwani ufalme wa mbinguni ni wao. Tunakuomba uangalie kwa wema watoto hawa ambao tunawaleta kwako, uwapokee, uwakumbatie, ili wasitengane nawe kamwe, na uwape baraka zako teule, ili wakupende daima kwa kuzishika amri zako, na hivyo wafikie ufalme wako wa mbinguni uliowaahidia. Unaishi na kutawala pamoja na Baba na Roho Mtakatifu daima na milele. Basi watoto wenzetu wamepokelewa. Wengine wote tuwapigie makofi na vigelegele. Haya, sasa tuendelee na sadaka, maombi. Tusimame kwa maombi.
Kwa maombezi ya Bikira Maria, utufanye sisi kuwa tayari kufuata wewe kwa uaminifu. Ee Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria, uwasaidie wote wanaoteseka katika kufuata. Ee Bwana. Ulimfanya Bikira Maria kuwa mama yetu katika shida na taabu, utujalie kuonja msaada wako. Ee Bwana. Ulimweka Bikira Maria kuwa mfano wa kanisa, ulifanye kanisa liwe alama ya wokovu na matumaini. Ee Bwana. Ulimpokea Bikira Maria mbinguni, uwajalie marehemu wetu furaha ya milele. Ee Bwana.
Ye Mungu Mwenyezi, tunategemea maombezi ya watakatifu wako. Kwa hiyo tunakuomba usikilize maombi yetu kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Sadaka yetu ya leo, e Bwana ikupendeze sana. Sadaka yetu ya leo, e Bwana ikupendeze. Sadaka yetu ya leo, e Bwana ikupendeze sana. Sadaka ya leo, e Bwana ikupendeze. Utukuzwe e Bwana Mungu na Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka
Ye Bwana, sisi tunaoadhimisha mafumbo yako ipasavyo, tunakuomba sana hayo tunayokutolea kwa heshima ya utukufu wako, yetufaye kwa wokovu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ye Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudisha kwa shukurani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Piga magoti.
Ye Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi.
Kwa maondoleo.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kukutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliambia mtume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiane amani. Amani ya Kristo.
Kristo. Amani ya Kristo.
Damu yako
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utupe amani, utupe amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
kwangu,
Haya, tuketi na tusikilize utaratibu. Kaa kwanza vizuri.
Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Tuombe. Ye Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie mapato ya wokovu ambao amana yake tumeipata kwa mafumbo haya, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Keti.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi. Tusimame wote.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Ye Mungu, wewe unaitakasa vitu vyote kwa neno lako, tunakuomba uzidishie baraka yako medali hizi na hawa wanashirika watakaotumia medali hizi kama ulioamuru na utakavyo wewe, wakuombapo na kushukuru wapate afya mwilini na usalama rohoni. Kwako wewe uliye asili ya baraka zote, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tukae kimya. Baada ya dakika 10 tunatoka, baada ya baraka tunatoka kanisani, tutakwenda kusherehekea huko uwanjani. Kwa hiyo kimya, tukiongea muda utakwenda.
Basi itakuwa kwamba mmoja mmoja atasimama na usisogelee, kwa sababu picha inachukuliwa, unasogea, alafu mwingine atafuata tena. Karibu. Na mwingine sasa simama. Una hapa unatoa mkono. Wengine tu tunapiga makofi, kila anayevishwa tunapiga makofi. Twende twende, wanaopokea medali unasogea. Wewe ambaye umepokea medali unapita huku. Tupige makofi. Nilisema kila anapovishwa medali tunapiga makofi. Ukishavaa medali unapita huko kwenye kinanda. Ukishavaa medali unapita kwenye kinanda unarudi sehemu yako.
Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Na tuwashangilie waliopokelewa watoto wenzenu, yaani tuwashangilie watoto. Haya, tuwashangilie akina mama wote. Walezi wenu mko hapa, tuwashangilie kwa walezi wenu. Haya, kwa namna ya kipekee nimkaribishe makamu mwenyekiti wa kamati tendaji ya parokia, yupo hapa. Basi nimkaribishe, hebu tumshangilie na kumkaribisha kwa makofi baba wetu huyo. Acha
Watawahi kule ukumbini. Wa nyuma kule, naomba mnyoshe mikono juu watoto. Asante, tumsifu Yesu Kristo. Basi nina machache ya kuzungumza kwa niaba ya mwenyekiti halmashauri ya walei parokia. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru mababa wote kwa jinsi gani walivyoweza kufanikisha siku hii ya leo, ambayo siku hii ya sherehe ya watoto. Tunaona watoto mmependeza sana. Naomba tujipigie makofi kwa kupendeza. Asante. Basi kwa namna ya pekee nipende watoto, kwa namna ya pekee nipende kuwashukuru WAWATA wote kwa jinsi gani walivyojituma kuhakikisha sherehe hii na usimamizi mzima na maandalizi ya sherehe hii inavyokwenda kufanyika. Pia nipende kuwashukuru makatekista wetu, Katekista Safi na Katekista Mgani, kwa jinsi walivyoanza kushiriki na watoto tangu mwanzo mpaka siku ya leo ambayo tunakwenda kuadhimisha sherehe hii ya watoto. Pia nipende kuwashukuru wazazi wote ambao kwa moyo wa kipekee tumeweza kuwaruhusu watoto wetu waje kusherehekea sherehe hii ya utoto mtakatifu. Hakika leo ni siku yao ya kipekee. Hivyo nitoe rai na kuomba wazazi kwamba leo isiwe mwisho kwa watoto kuja kusali kanisani kwetu. Pia niwaombe watoto tusikilizane. Leo mmekuja wengi sana, si ndio? Wengine hawaji kabisa kwenye ibada hapa, wamekuja leo kwenye sherehe. Sasa kuanzia Jumapili ijayo, amini kesho, tuwaambie wazazi tusibaki wapi? Wote tuje wapi? Wangapi watashiriki ibada kesho? Usikubali kubaki nyumbani, si ndio? Kanisani ni sehemu yenye malezi mazuri, makatekista wanatufundisha vizuri, si mnaona eh? Ukikaa nyumbani unakosa mambo mengi sana, sawa eh? Usikubali kubaki wapi? Wote tuje kanisani kuanzia Jumapili ya kesho kwa ajili ya kupata mafundisho. Basi niwatakie siku njema na sherehe njema watoto wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Kati ya sisi mapadri ni nani mgeni? Kati ya sisi mapadri ni nani mgeni? Tumkaribishe tusimkaribishe? Basi baba, kwa namna ya kipekee tunakushukuru kwa ujio wako na tena kwa mafundisho mazuri, na pia nikukaribishe basi ujitambulishe ili watoto wakufahamu. Karibu sana.
Watoto wapendwa, watoto wa Yesu, watoto ambao mnabarikiwa na Yesu, watoto ambao hawapigi kelele, watoto ambao wananyamaza, watoto ambao wanaangalia mbele ya altareni. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi kwa majina ni Padre Roland Kashaga, nimekuja hapa kusali pamoja nanyi. Nawatakia sherehe njema, mashangilio mema. Haya, nimesema hivi, naitwa Padre Roland Kashaga. Nani? Nimekuja kusali pamoja nanyi. Nilikuwaga nafanya utume pale Tegeta A, baadaye nikaenda Kibiti, baadaye nikaenda Ikwiriri, sasa hivi niko Bukoba, seminari ya Ntungamo, seminari ya falsafa. Haya, asanteni, asante.
Haya, tusimame kwa ajili ya baraka.
Wakimbilia
Tunakukimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila ajali hatari. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.